Moja ya faida ya mitandao ya kijamii ni kupushi kazi ambazo zinafanywa na Watanzania. Acha nikukumbushe, mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 12 2023 kupitia simu yangu ya mkononi kutoka kwenye page ya Instagram ya Pig Brand nilipata kuona madogo au watoto wakiwa wana dance nyimbo za wasanii maarufu hapa Bongo. Nikasema sio mbaya nikiwatafuta kupiga nao story kwenye Live Talent. Mimi naitwa Modizo. Ikachukua muda kidogo nikamcheki mmiliki wa ile page bwana, akanipa maelekezo kwamba vijana hawa wanapatikana Tegeta Wazo, na mimi nimeona sio mbaya. Leo utafahamu wanaitwaje na wanapatikana Wazo maeneo gani. Safari ikaanza kuelekea sehemu ambako madogo hao ndipo wanapopiga tizi, wanafanya mazoezi ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sio mbaya, acha tuone yaliyomo yamo. Kukumbushe tu mzazi, kama una mwanao ana talent acha afanye, kwa sababu dunia bwana inaona chochote ambacho kimejificha, alafu na sisi tunatoa support zetu. Mimi naitwa Modizi kutoka CMB Bright TV kama unavyoona. Bana, hili ndio eneo ambalo Tikisa Kids wao wanafanya mazoezi baada ya kutoka kwenye masomo, na tuko na mwalimu ambaye yeye ndiye ambaye analeta maunyama yote yale ambayo yanaendelea hapa. Bana, unaitwa nani kwanza kabla tujaenda mbali zaidi?
Kwa majina naitwa Rashid Ramazani Umari.
Bana Rashidi, ulipata time gani sasa na mawazo gani mpaka ukaamua sasa ni time ya kwenda kuunda crew hii ambayo unaimiliki sasa hivi?
Time nilivyo, yani crew hii kuunda ilitokana na kwa sababu kuna baadhi ya watu nimeona wanafanya, then na mimi nikafikiria nikaona kwa nini nisifanye? Kwa sababu kwa Tegeta kundi lilikuwa ni moja tu ambao ni Tegeta Kids. Na mimi nikaona bora niunde nami langu, huenda litafika kama lipo makundi mengine, ndo nikaunda ili kundi.
Na hili kundi lako linaitwaje sasa?
Kundi langu linaitwa Tikisa Kids Africa Dance.
Lina watoto wangapi?
Ina watoto 18.
Wazazi walikuamini vipi kukupa watoto 18 uwafundishe?
Wazazi wao ilikuwa ni ngumu kuniamini kutokana na watoto wengi, yani walikopo ni si wasema kweli kwa wazazi wao. Unakuta wanakuja mazoezini saa 10 hadi saa 12, lakini wengine wanafika kwao saa 3. Kwa hiyo baadhi ya wazazi hawakuniamini, lakini kuna wazazi niliamua niwafuate mwenyewe direct na kuwaeleza. Kweli alhamdulillah Mungu alisaidia, wakawa wamenielewa. Ndio mpaka sasa hivi nimejoin nao watoto.
Na unapata connection gani kutoka kwa wazazi wa hawa watoto?
Connection ninayoipata kwa hao watoto kwa kutoka kwa wazazi ni changamoto, yani bado sijapata connection ya kutosha ise.
Hawakupi ushirikiano?
Ushirikiano ni wachache sana ambao kama waliokuja, wengi wao hawawezi kuja sababu zisizokuwa na maana. Sikia mimi siwezi kuja kutokana na 1 2 3, yani ni sababu tu.
Baada ya kuanzisha hivi ulishapata wito labda serikali za mitaa kukuataki, kutaka kusimamisha shughuli zako na nini, au kukupongeza kwa lolote lile labda?
Hapo nilishapata tu, yani sio wito wa kuitwa na serikali, yani nilishafuatwa na serikali kwa kitu ninachokifanya niachane nacho ukifanya.
Na mpaka sasa umesimamia wapi?
Nilisimamia nikaenda kwa mjumbe, baadhi ya watu wanafahamu na majirani wanafahamu, ndio mpaka sasa hivi nipo nao.
Basi mimi nikutie moyo tu, kwa sababu wanachofanya madogo ndio kitu ambacho serikali pia inataka kuona watu wanajiajiri baadaye, sio kutegemea tu masomo. Dance ni ajira pia, na ndio maana kuna vyuo ambavyo vina support talent za watoto ambazo wako nazo. Mpaka sasa unakaribia asilimia ngapi za kutimiza malengo za hawa vijana?
Kwa sasa hivi nina asilimia kama 75.
Hawa walikuja wanaweza kudance.
Hakuna aliyeweza kudansi.
Kila mtoto ana tabia zake hapa. Una manage vipi tabia zao na kuziweka sehemu moja?
Tabia zao ni kuweka muda sana wa kuwa nao, kutokana na baadhi ya wengi na wajua tabia zao, ndio maana huwa wanapenda kuwa nao muda mwingi, yani ili mradi niwarekebishe walitoka wasirudi. Naam.
Ushaanza hizo harakati.
Harakati tunafuatilia, lakini soon itakuwa tayari.
Kuna msanii yote ambaye labda aliwafuata kutaka kufanya naye kazi toka muanze?
Kwa hilo bado hapana.
Na wanaotaka sasa kufanya kazi na wewe, utaratibu gani waweze kuufuata?
Utaratibu upo, kuna management ambayo ipo. Basi ndio wanabidi watafika huko au kwa mitandao ya kijamii huko. Kuna Instagram, kuna TikTok, kuna Facebook, kuna YouTube, zote tupo huko. Kwa hiyo wakafuatilia huko watatupata.
Wanaandikaje?
Wanaandika Tikisa Kids Africa Dance.
Hata shuleni mwalimu ana wanafunzi 200, lakini kuna mwanafunzi anakuwa ndo top. Swali litakaloulizwa yeye kidole kanyosha, swali lolote ile. Katika hii crew ambayo unaimiliki, ni upi ambaye ana kichwa chepesi zaidi kudaka zile style ambazo wewe huwa unafundisha?
Wapo kama wawili yani, hao ndo kwangu the best yani. Wasipokuwepo wao kwangu najisikia vibaya sana.
Wapo.
Yeah.
Unaweza kutusogezea kidogo?
Naweza nikakusogezea. Na huyu hapa.
Mwingine?
Na huyu hapa.
Sogea huku. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani mdogo?
Naitwa Alifa Faisal.
Alifa Faisal.
Ndio.
Uko huru kabisa, unasikia huru kabisa.
Ndio.
Una enjoy.
Yes.
Ukikosa kuja mazoezini unajisikiaje?
Kwa muda ajisikia vibaya, kwa muda ajisikia tu kawaida.
Ukifika huko wewe unafanya lieso ya haya ambayo unafanya.
Ni kweli?
Uje kuvunja hata chupa huko kwa kucheza labda.
Hamna.
Lakini una mpango wa kuvunjia nini sasa?
Mimi ndoto zangu kutoboa na wenzangu, yani kufika mbali na wenzangu. Ni hali ya kumuomba tu Mungu na kutufikisha mbali.
Unashika nafasi ya ngapi shule?
Kuanzia 70 kushuka chini.
Basi mimi naomba uni promise kwamba next na maana 2024 inshallah turudi kutoka kwenye 70 tuitafute 10 hivi au vipi?
Sawa, lakini ishaikuwa mtu wa 10.
Mtu wa 10 ushawahi. Basi sawa dada, mambo?
Poa.
Wewe si mdogo wangu kabisa.
Ndio.
Unajisikiaje ukikosa kuja hapa?
Najisikia vibaya.
Nyumbani unapika lakini au ukirudi shule unaweka begi unawahi huku?
Ndio. Nikirudi shule nafanya kazi ambazo amenipangia, namuomba ruhusa ndo nakuja huku.
Unaitwa na?
Naitwa Jessica Oscar.
Unaendaga kanisani Jessica?
Ndio.
Ushacheza cheza sana kwenye gospel za kanisa lenu
Nimewahi cheza kwa watoto ila nikaama.
au mtumishi anakukazia?
Hapana.
Okay. Sasa mama anasemaje baada ya kukuruhusu kuja kudance?
Mama alikuwa anakataa mara ya kwanza, alikuwa haniamini. Ndo nikaja huku nikaja kumwomba namba mwalimu ili amuelekeze. Ndo alivyomuelekeza sasa hivi akanikubalia.
Unatamani kupitia kudance uje upate miela yako alafu msurprise mama.
Ndio, naje kuamini.
Utakuja kumfanyia nini?
Kama ya kwanza nitamshukuru kunilea, alafu nitamjengea na nyumba.
Utampa kajumba kadogodogo au bonge la jumba?
Bonge la nyumba.
Unawaambiaje wazazi ambao wanawakataza watoto zao kushiriki michezo ambayo baadaye inakuwa ni ajira kwao?
Na washauri wasiwadharau watu wasiowajua, inaweza akaja akawa mkubwa, yakaja kuwa na manufaa kwake.
Shuleni unashika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 10 kupanda juu.
Somo gani huwa linakuumiza kichwa zaidi?
Maarifa ya jamii.
Maarifa ya jamii. Lina stori nyingi hizi.
Ndio.
Darasa ngapi unasoma?
Preform 1.
Unamfahamu Mama Samia Suluhu Hassan?
Ndio.
Ni nani huyo?
Rais wa 6 wa Tanzania.
Makofi kwake. Au uone anachokifanya?
Naona.
Yes, ndo anatupa uhuru wa kupiga story kama hivi.
Ndio.
Wanasemaga tukisema ile salamu yao ya kiserikali wanasemaje?
Nasema kazi iendelee.
Kazi iendelee.
I think so.
Basi sawa, una lolote sasa la kuzungumza na mashabiki wako kwa sababu tayari wanaokutazama sasa hivi ni mashabiki wako wapya?
Ndio. Naambia hivi wanavyotuangalia wasitukatishe tamaa ili tuendelee zaidi.
Ushawahi kukatishwa tamaa?
Kwa kuna watu huwa wanakuja hapa wanaongea maneno yao, lakini sisi tunapambana.
Hivi kati ya mtu na Mungu nani ana nguvu zaidi?
Mungu.
Basi tumshirikishe Mungu kwa kila jambo, si ndio eh?
Ndio.
Nimeona kuna mtumishi hapa alitupiga dua. Yuko wapi yule? Sije tupige story kidogo. Nikusalimieje sasa?
Tikisa Kids.
Nikusalimie Tikisa Kids. Alafu unaitikia?
Amani, upendo, furaha.
Ukiachana na hii pia una ndoto ya kuja kuwa mtumishi.
Ndio.
Ongeza sauti kidogo wakusikie Watanzania.
Ndio.
Una mpango wa kuja kumiliki kanisa lako kabisa.
Ndio.
Utatumia talent ambayo unaipata hapa kupeleka kwenye kanisa lako baadaye, lakini
Tu na ushirikiano na baadaye niwe napata ushirikiano na mimi kuja kupata kanisa.
unaenjoy kabisa ukiwa maeneo haya.
Ndio.
Basi tumtangulize Mungu, si ndio eh? Bana, baada ya kupiga story pia na watoto ambao wanashiriki hapa, la mwisho labda mwalimu, una lipi la kuzungumza?
Mimi la kuzungumza la mwisho kikubwa ni support kwa wale wote wanaotusikiliza na wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kikubwa tuende kwa mitandao yetu ya kijamii waka follow, waka subscribe, waka like, waka comment, ili mradi tutimize ndoto zetu, kwa sababu hapa tulipo si malengo yetu, lakini malengo yetu ni kufika mbele. Ni hayo tu.
Ikitokea kuna watu wanataka kuweka time yao hapa kuwashonea watoto sare, labda kuna duka linataka kuwavalisha na nini, mtakuwa tayari kufanya nao mazungumzo?
Tutakuwa tayari kufanya nao mazungumzo, kwa sababu tuna baadhi ya viongozi ambao tulishawateua sisi kama sisi, ambao watakuwa wanafuatilia na hayo mazungumzo, watakutana nao wao watafanya hicho kitu.
Unaweza kutuunganisha na mzazi yoyote ambaye labda mwanaye mmoja au wawili wako hapa?
Wapo.
Basi endelea kuitazama CMB Bright TV, tupige story sasa na mzazi season 2. Baada ya kuzungumza na wanafunzi pamoja na mwalimu wao wa Tikisa Kids kutoka hapa Tegeta Wazo, tumekutana pia na mzazi, tuone pia yeye ana yapi ya kuzungumza kuhakikisha anakwenda kusupport talent ambayo mwanae ameipata kutoka kwa Sagode. Mamdogo, sijui nimuite mamdogo, sijui sister, sijui inakuaje. Habari za saizi mama?
Salama.
Unaitwa mama nani?
Anaitwa Masamili.
Mama Samir. Lakini jina lako sasa la kitambulisho cha NIDA?
Khairati.
Khaira. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Wewe ni moja ya mzazi ambaye una mwanao pia anafanya mazoezi maeneo haya Tikisa Kids.
Ndiyo, yupo.
Ulipokea changamoto gani baada ya kuona mwanao ameanza sasa kuhudhuria mazoezi haya?
Changamoto ya kwanza ilikuwa kuchelewa kurudi nyumbani, lakini baada ya kuelewa kile ambacho yeye anakifanya, niliamua kumpa support mwanangu ili apiganie ndoto zake anazoziamini.
Na huwa tunaamini kwamba kile ambacho anafanya mtoto, wazazi wakitia nguvu, kinakwenda kutengeneza maisha mazuri baadaye.
Ndiyo, tunaamini hivyo
Ukiachana na hichi anachofanya mwanao, ushai kuona watoto wenye age kama yake wanafanya na wanatamani mwanao kufika level zile ambazo wao wanafanya?
kabisa.
Ni jitihada gani unaweka sasa kuhakikisha mwanao akosi kuhudhuria kwenye mazoezi ya dance?
Nguvu ambayo nampa mimi ni kuhakikisha kwamba vitu ambavyo mimi nimempangia kwa wakati ule ambao amerudi shule amevitimiza. Baada ya hapo, kama mzazi nampa go ahead aje huku kutimiza ndoto zake.
Na shemeji yetu alisemaje baada ya kuona mtoto sasa anaelekea pazuri?
Hapana, kama mzazi au kama wazazi hatutakiwi kuwakatisha watoto wetu tamaa. Kwa hiyo yeye alisapoti tu kama baba.
Mara ya kwanza unaonyeshwa clip ya Tikisa Kids, unaona mwanao anachokifanya, ulijisikiaje?
Furaha.
Ulishawahi kuwaza kwamba ana ile ambayo umeiona
Hapana.
na kwenye familia yako ukimtoa mwanao, wapo labda kaka zako ambao wanafanya kama anachofanya mwanao,
Shemeji yangu.
kwa mtoto amefuata kule kule? Sasa una lipi la kumwambia pamoja na wazazi wengine?
Wazazi kwanza ombi kwa wazazi walioko hapa na ambao hawapo au ambao wataona hichi kipindi, wasichukue nafasi ya kukatisha watoto wao tamaa. Kwangu mimi nimemruhusu kwa moyo mmoja, aamini kile anachokiamini na azingatie mambo ambayo mimi nakuwa nimempa ya kufanya nyumbani.
Hivi mara pap limekuja ombi kutoka kwa Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize. Wanahitaji hii Tikisa Kids kwa siku moja. Wewe kama mzazi utakaa upande gani? Yaani amekuja Harmonize, amekuja Alikiba, amekuja Diamond Platnumz, wanataka kwenda kushuti video na kundi la Tikisa Kids. Wewe utapiga kura wapi? Wapi waende kushuti kwanza?
Yaani kwanza wote mimi nawapenda kiukweli, lakini top in Africa Diamond.
Kwa tutawaruhusu kwanza waende kwa Diamond. Bwana, sio mbaya. Tumeona pia kuna mzazi mwingine hapa. Basi sogeza kamera mzee wangu. Mamangu, habari za saizi?
Salama, vipi hali?
Tunashukuru Mungu, pole na majukumu pia.
Asante, poleni na nyie pia.
Asante. Wewe unahudhuria sana hapa Tikisa Kids.
Mara nyingi, lakini machache zaidi kama leo ndo mwanangu kanitia hamasa, kaniambia mama twende ukashuhudie. Nikamwambia basi ngoja nifanyeje, nifanye tu mambo yangu nitimbe, ndo nikaingia hapa.
Ulikuwa unaamini hichi anachofanya mwanao iko siku kitafikia hata hapa kwa kidogo zaidi?
Kwa kweli nilikuwa naona kwanza ugumu kwa sababu nilikuwa naona kama vile labda ananitania. Lakini mara nyingi mwanangu anapenda sana kucheza cheza sana, yaani anapenda. Na kaka yake ndo ana hiyo idea sana, huwa anafundisha kwa na yeye naona ndo imemuingia zaidi.
Kwa sasa hivi 100% umebrace kile ambacho anafanya mwanao.
Ndiyo, kwa sababu nimekuja na nimeona, kwa kweli nimependa.
Wale wazazi ambao wanachukulia talent yoyote mtoto akifanya labda inamrudisha nyuma kimasomo, wewe unamwambiaje?
Mimi namwambia kama kurudi nyuma kimasomo ni mpango tu ya Mungu, haibebeshwi na hii. Kama mtu idea yake inatoka moyoni, huwezi kuikatisha. Inabidi umwachie tu aendelee mwenyewe.
Ikitokea serikali pia kutoka kwenye Wizara ya Elimu ya Tanzania imepitisha somo la dance kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo, wewe utapiga kura ya ndio?
Mimi nitapiga ndio kwa sababu mtoto mwenyewe ndo namuona idea yake iko huko.
Na hii pia huenda ikakomboa vijana wengi ambao, kwa sababu kusoma sio kufaulu.
Ndio.
Tuna vijana ambao wamefeli form 4 sasa hivi wamekuwa majambazi, wamekuwa na nini na nini, lakini kama anakuwa na talent anajiajiri kupitia upande mwingine.
Ndio, kwa sababu hata hii hapa mimi naona upande mwingine inamwepusha hata makundi ya ajabu. Sasa kama muda wote akiwa huku, akitoka shule, akimaliza kazi zake akija huku, naona kama vile inamchukulia muda kidogo angalau kupoteza ile nani misukosuko ya mtaani.
Bwana, tayari tumekuwekea baadhi ya clip kupitia akaunti yetu ya Instagram, tunatumia Tikisa Kids, to follow pale uweze kuona kazi zetu. Lakini kama wewe ni msanii kutoka East Africa pale popote, wewe tucheki kwenye Instagram ya kwetu, DM pale, tutapiga story na wewe kuhusu location, unawapataje, tunafanyaje kazi, kila kitu kimekaa sawa chini ya Pig Brand Entertainment kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Modizo.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.